Somo langu kama nilivyotoka kusema, kustawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kustawi. Taangalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Wangapi wamefika kwenye Mwanzo? Mwanzo 39. Mwanzo 39. Tumefika hapo. Nataka mtu mmoja anisomee Mwanzo 39 ya. Mtu mmoja anisomee mstari wa pili. Ya, mtu mmoja anisomee mstari wa pili hadi wa 5. Kama utashindwa nisome mwenyewe haraka haraka. Wacha tu nisome mwenyewe haraka haraka. Inasema hivi: Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, naye ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba, katika shamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine Mungu anakuambatanisha na adui yako ili akustawishe. Adui amewekwa kwa ajili ya mafanikio yetu. Unajua wokovu pasipo mashindano haiwezi kuwa wokovu. Hivi naye aliokokaga bure. Niambia tu mimi niliamka asubuhi nikasikia kuna wokovu, nikaenda pale nikajikuta nimeokoka. Mtu mmoja anyoshie mkono sasa ilikuwaga hivyo. Ilikuwa ni vita. Umeokoka, majirani wote wamekununia. Wewe ni Freemason, wewe ni mchawi. Kwa sababu gani? Jina lako limefutwa kwenye ule uchawi, kwenye ile madhabahu, kwenye ile asili. Kwa hiyo kitendo cha kujitoa wao umewaumiza, maana kuna faida walikuwa wanapata kukutumikisha wewe pasipo kujua. Bwana Yesu sana.
Amen.
Baada ya Yusufu kwenda kwa Misri, unajua Misri ni adui ya nani? Wa Mwisraeli. Lakini Mungu alimpa kibali. Bwana Yesu sana. Yeye unaenda kaa kwa adui yako alafu anakulisha hivi ushangai. Unakaa kwa adui yako alafu anakulisha. Hivi ushangai. Yaani adui anakulisha, anakutunza, anakuhifadhi, anakuambia hello, lini unaenda nyumbani kwenu? Anakupa nenda kawasalimie na huko kwenu. Ushangai. Maana alikuwa amefunikwa na neema. Mpaka yule Potiphar akasema huyu mtu sio wa kawaida huyu. Hapana. Mpaka mke wa Potiphar akaamua kumlagai ili amwangushe, ili yule mtu afukuzwe, ili yeye amiliki. Unajua kuna watu wengine ni wabaya. Mungu anisaidie, ni mfano mgumu sana lakini naombeni muelewe. Ni sawa sawa sasa. Mimi labda Misri, si ndio? Neema imekuja ni tustawi, alafu mtu anapiga manati ili yeye awe mmiliki. Haya, Yusufu amepita hivi. Hebu miliki hapo uone kama utaweza. Ni ngumu. Kwa yule mama akamtafutia visababu vya kumuondoa yule Yusufu, lakini Mungu alishaweka neema ya kustawi pale. Biblia nasema alichokipanda Mungu hakitaharibika. Kitaharibika wewe mwenyewe ukikaa vibaya.
Ukianza kugusagusa vitu vichafu chafu, ukianza kuenda sehemu ambazo Mungu hapendi, ukianza kufanya vitu ambavyo Mungu hapendi, kule kustawi au kupata zile baraka zako hutazipata, zitachelewa kwa sababu ya kona kona zako. Kwa mganga huko, kwa Yesu huko, kwa mganga huko, kwa Yesu huko. Sasa wewe uko wapi? Ikipigwa filimbi prrrr, hapana, huku sikumalizana. Hapana, kwa Yesu kwanza nikapokea uzima. Hapana, kuna ilizi. Sasa wewe uko wapi? Chagua moja, uzima au laana, mauti au baraka.
Amina. Amen.
Umepewa uchague kuwa vuguvugu au kuwa moto. Umepewa uchague, si ndio eh? Sasa yule mama akaingia ila, akasema huyu kwa kuwa ni mzuri wa sura, ngoja, kwa kuwa mume wangu anaendaga kule kwa Farao, ngoja huyu nimdanganye, nimlagai, hata nizini na yeye, ili kwa sababu yani hakuna mtu yote angemwacha. Unajua kuna watu wako ndani ya ndoa lakini macho yako hivi. Hao watu wapone kwa jina la Yesu. Hata kama wako huku, hiyo neema ikawafunge hao macho.
Amen. Amen.
Amina.
Wakihangaika na waende, wakitaka kutoka nje waone wake zao ndo zaidi ya wale wa nje.
Amen.
Amina.
Na wale wanawake wakiona wanaume wa nje ni wazuri, waone wanaume wa nje ni sawa sawa na mume wake wa nyumbani.
Amen.
Sasa yule mama sasa huyu mwanaume ni mzuri. Yaani hata mimi nikimpata simuachi. Najua hata wanyang'anyi wa nje wakimpata wamuachi. Ametunzwa na Bwana.
Amina.
Bwana akitunza hata ufanyaje ufanikiwi mzee.
Amen.
Siona mimi ninavyojitunza hivi. Wengine wako wanasema yani huyu nammendea. Wakijaribu hawafanikiwi, Mungu anawapiga katafunua.
Amen.
Amina.
Wakifika wanyambiwa upuzi unaharibikia huko huko. Baadaye unaambiwa angalia huko, nataka kuambia hichi na hichi, naambia asante Yesu umenisaidia.
Amina.
Amina.
Mungu anyitese mimi anyifinyange Mungu, nateseka, silali usiku, silali mchana, nalala kwa nadra. Alafu mtu aje kunitolea neema kwa sababu gani? Kwani mke wangu ana tofauti gani na wao?
Amen.
Kwani mume wako ana tofauti gani na wao?
Amen.
Sasa tutulizane kwa Bwana.
Amen.
Tutulizane kwa Bwana ndio iko neema.
Amina.
Yule mwanamke tu macho, yani huyu si ajabu hata aliapa. Akasema na hapa yani huyu mimi lazima, yani lazima nini? Jamani, unamtoa mwenzako kwenye neema anafikiri jambo zuri. Unajua watumishi wangu wameangushwa kwa sababu ya kuweka vimacho juu juu hivi. Wakija wadada warembo, kwa sababu unajua ukishakuwa mtumishi mwambie Mungu nifunge macho kuangalia angalia vitu.
Amen.
Amina.
Mwambie Mungu nifunge macho kuangalia angalia vitu vya watu. Sisi ni mali ya watu wengine.
Amen.
Amina.
Sio unakaa tu, yule mke wangu akiwa yupo, yule pale, yule mume wangu akiwa yupo, yule yule, yani yule ndo ananifaa. Yani sasa hivi hata sina, unajifariji uchafu. Siku mke wako amesafiri, unaanza kujenga mahusiano machafu. Mungu anakuambia bye. Bye. Unashangaa kupiga fire, majitu hamna kitu. Fire mpaka unaanza kupuliza kama moto. Unasema ni upako na wenyewe. Watu hamna hewa watu hizo. Unasema ngoja nijibu ni ati Joshua kukata ngwara. Hamna kitu. Yesu hayuko.
Amina.
Yesu ashindi akae kwenye dhambi, anakaa kwenye utakatifu tu.
Amina.
Amen.
Yule mama alikuwa nayo tamaa ya mwili inawaka siku nyingi. Anasema mume wangu anasafiri, sasa inakuwa unajua shida ni watumishi ndio wabaya. Sio washirika. Nimekuja kugundua sisi ndio wabaya, tunawajengea vitu vibaya. Hawa watumishi wanataka wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Kwa nini nasema hiyo? Unajua si wote tuna ndoa eh?
Eh.
Nani ambaye ana ndoa hapa? Una ndoa? Kuna mmoja ana ndoa sasa. Utafunga masikio?
Anaye bwana, yule mtu ambaye anapenda.
Binti yangu pale bado. Funga masikio mwanangu, utayakuta.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanasema, unajua hawa watumishi ndio wabaya. Kweli Mungu atusaidie. Unajua kuna kitu cha hiari na ni mapatano, lakini kwa sababu ya zile hali ya tamaa Tunawapandikizia mpaka watoto wetu wa kiroho ile hali kwamba ukioa hiyo ndo starehe zaidi ili asikukimbie. Hapana, ule ni utaratibu. Unajua unavyojilazimisha kufanya ndio hiyo ndo starehe, watu itakukosti. Maana unachochea kitu ambacho baadaye utaweza kukizima. Na hizi dini ndo zimechochea. Yesu hakusema hivyo, lakini dini zimechochea. Ndio maana leo watu wanateseka kwenye ndoa. Walianza na ule uamsho wa mchungaji. Mchungaji alisema, nifanye zaidi. Inafika mahali huna uwezo. Huna uwezo. Unafanyaje? Mama anasema, baba sasa hivi naona umetoka kule uani. Baba anasema, mama naona sasa hivi mambo yako yamekuwa juu sasa hivi kuna mahali umefundishwa. Umeona? Lakini toka mwanzo hakuna mahali Yesu alisema fanyeni hiyo kama starehe kubwa sana. Fanyeni zaidi. Hakuna. Taasisi za watu wanaowaka tamaa. Wameua watu. Unatakiwa wafundishe watu kufunga ndoa. Hivyo vingine watajiwekea utaratibu wao.
Amina.
Usimwambie mtu nenda akafanye sana. Ile sio chakula.
Ni kweli baba.
Wewe unakaa tu unamkia hapo na yani hapo ndo hapo uendi mbali. Hivi nisameheni jamani. Ni Yesu anafundisha kitu.
Amina.
Si hata mimi naye kwangu.
Amen.
Tunapona Kama kuna mchungaji alikwambia ufanye hiyo, mwambie wewe unanipotosha.
Wote. Amina.
Fungisha watu ndoa, hayo mengine waache wenyewe watajua kwa utaratibu. Unakuta binti amejitunza, kijana amejitunza. Roho ya uzinzi anaipata kwa yule aliyowafungisha ndoa. Kwa sababu anaambiwa nenda, yani fanya zaidi ili hata akiondoka aone hamna tofauti. Alomchochea mtu zinaa ni nani?
Mchungaji.
Sasa siku vitu vikiharibika wanakuja pale, mchungaji, mke wangu amenikimbia, mchungaji, mume wangu amenikimbia. Tatizo nini? Ndoa imekuwa ndoano, ndoa imekuwa chungu. Unaitoa mashtaka kwa sababu wewe ndio umeua. Lakini ungesema mama, leo uko tayari kufunga ndoa na mwenzako? Utakubaliana naye kuishi kwenye tabu na raha? Ndio. Kweli una mega kiapo unasainiana. Si ndio wapendwa?
Ndio.
Mnavishana pale. Hayo mengine Mungu ataenda kuwafunulia ufunuo wenu huko huko.
Amina.
Amen.
Amina.
Huko huko mtajuana tabia zenu, mtaendana. Kwani Yakobo alivyokutana na Raheli kuna mali wapi mchungaji aliwaambia nendeni mkashiriki zaidi?
Hamna.
Lakini kwa sababu ule upendo walishajuanaga. Ndio maana alipobadilishiwa akasema hapana, mbona huyu sio yeye? Labani nakuua. Nakuua. Maana kuna alama alishaziweka sababu yule cheupeda wangu. Hapa kuna kalama nilimchoraga. Mbona huyu hana? Nimeuziwa mbuzi kwenye gunia. Anataka kumaliza mjomba wake Laban. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hivi vitu jamani tujilinde navyo.
Amina.
Sio vitu vya kusema unapalamia. Maana ukishajiendekeza unachochea roho nyingine.
Amen.
Itakufuatilia. Siku mama amesafiri ameenda wiki mbili mahali, ile hali huwezi kukaa mwenyewe. Unasema sasa nachukua kahawa haipandi, nachukua pilipili haipandi, nachukua maji ya kunywa hayapandi. Yaani zile feelings zinakuja zinapandiana mpaka unafika mahali unasema yani sasa mbona watu wanatokaga nje, ngoja na mimi nitafute kanyumba kadogo mama. Jamani, umeokoka au umeenda mbuguni?
Nenda mbuguni.
Huyo ameenda mbuguni, amepotea.
Kabisa.
Lazima ujitunze na ndoa yako itunze.
Amina.
Ndipo baraka, unajua baraka inapowekwa amani watu wawili,
Amen.
Amen.
ndo baraka zinaanzaga pale. Mkishatofautiana, mmoja kurudisha nyuma, usikubali. Mwambie mimi ni injili mbele kwa mbele.
Amen.
Amen.
Usikubali kurudishwa nyuma. Usikubali mtu akuchochee kitu ambacho ukijui.
Amina.
Kitakuchelewesha, kitakupa msongo wa mawazo, kitakutesa, utatoboa haraka. Kwa sababu watu wanaangaliana kutokana na dini. Dini imewafanya watu wengi wamekufa hata hawamjui Yesu. Wamekosa baraka kwa sababu ya kutamani vitu ambao havijui. Unajua kuna kipindi kuna watu walikuwa wanaabudu mawe.
Ndio jiwe alikuwa anaenda kuabudu pale, ndio miungu yao. Anafika pale, kuna maneno unatamkia, si ndio?
Mm.
Kuna vitu unamwagia, si ndio?
Mm.
Alafu lazima kuwa na mtu mmoja kwenda kusema naye, huyo tu. Huyo asipokuwepo, ile mizimu haiongei pale. Nyi mkienda mnatandikwa, mtawekwa hata chini. Kitoka hapo sasa, naumwa kiuno, naumwa kichwa, miguu leo hii miguu imevimba, kwa sababu ulikuwa kiherehere. Kwani ile miungu ilikuchagua ukaseme nao? Huyo akiondoka atamchagua mwingine, si ndio? Sasa vile vitu ndio vimechangia na madini. Unajua siku zote watu wa miungu wanapenda dini ambayo haina moto.
Mm.
Ukisema unaenda kwa Yesu, kusema fire, vitu vya kwake vinaharibika, aendi.
Mm.
Wakwambia wewe, siendi huko mimi. Mimi ni nani fulani. Tabaki yule, acha nife naye. Utakufa na uchawi wako.
Mm.
Utakufa na udini wako.
Mm.
Udini utakupeleka mbinguni ng'o.
Kweli.
Yesu alizikuta dini na akaziacha.
Amina.
Wale waliokubali wakamfuata waliziacha dini. Wakina Bartolomayo, wakina Petro, wakina Paulo, wakina Mashina Kusaga na Koboa, wakina Mama Ines, wakina Mama Gifti, wakina Baba Agnes, Koko zangu hapa, mama yangu hapa, waliacha akasema hii Misri siitaki.
Mm. Mm. Amina.
Nataka nimalize na Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huko ndo kwenye kustawi.
Mm.
Huko ndo kwenye kubarikiwa, maana umejitambua, natafuta ile neema ianzie kwako na watoto wako wakafunguliwe, chane za baraka ziendelewe.
Amina. Amen. Amen.
Umefika kwenye hali ya uzee, unashangaa watoto ndio wao bwana, wana magari, wana mang'ombe.
Mm.
Yaani uzee wako unakuwa unakula kama kuku na mlija vile tu.
Mm.
Sio kwamba unang'ang'ana na meno, unavuta na mlija tu,
Amen.
Amina.
kwa sababu umebarikiwa paka na watoto wanakutunza.
Mm.
Amen.
Unashangaa umefika watu wa uzee ndio watoto wanasema, hey, bibi yangu au mamangu amekuaje mkoloni? Nani aende hapo? Nani? Siendi. Unakataliwa kwa sababu ya zile madhabahu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyu kijana alijitambua,
Amina.
na yule Potiphar alipata neema machoni pa huyu Yusufu kwa moyo mweupe pe, akaambia kijana, nakukabidhi mali zangu zote naziweka mikononi mwako, nimekukubali wewe, huna shida, wewe ni mtu wa imani ya tofauti sana.
Amen. Amina. Mm.
Toka umekuja nyumbani kwangu mimi nashangaa, nabarikiwa tu, nabarikiwa tu, naongezeka tu.
Amina. Mm.
Jamani, unajua kuna watu ukiwakaribisha ufilisiki mzee,
Amen.
Kweli.
na ukiona afilisika mzee, naomba tu uondoke.
Mm.
Amen.
Naomba jamani, kuna mtu anafilisika hapa, nijiandae kukimbia.
Amen. Amen.
Amina.
Mnaongezeka,
Amen.
Amen.
mnaongezeka.
Amen.
Amen. Ukiona mtu amekuja kwako amegongea siku ya kwanza au amekanyaga tu, ona vitu vinaharibika, mwambie mzee, naomba usikanyage tena. Kwa heshima nakupenda, lakini mke wangu ameniambia hakuhitaji kwa sasa hivi. Natumia hata hekima yote tu mtoe. Maana atakufilisi paka na kuku, utashangaa ni magonjwa tu. Kuku ameenda. Inaenda kula na ng'ombe. Unasema hivi nimegusa wapi? Sio umegusa huyo mtu uliomleta vipi?
Mm.
Umempima? Umemthibitisha ni wa Yesu au ni wale wa mbuguni? Bwana Yesu sana.
Amen.
Unajua adui amewekwa itukue, ndio maana Yesu alisema hivi, waombeeni wanaowaudhi, msiwalaani bali wabariki. Kwa nini? Alijua huyo anaokupiga mawe ametengenezwa ili wewe ukue,
Amen.
Amina.
si ndio?
Amen.
Alafu kisha kuwa yule alikuwa anakupiga mawe, Yesu anamleta tena, anafunguliwa naye anakuwa ni mtumishi mwenzetu hapa.
Amina.
Amen.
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 Kwa hiyo ukiona napigwa, mwambie ndugu yangu mimi nakupenda, unampa na tano, unampa na kwambia nakupenda tu.
Mm.
Hata kama sura kama Mr. Bean, mwambie nakupenda tu.
Amen.
Nina amani na wewe kabisa.
Amina.
Biblia inasema tafuta amani na hata wale ambao hawataki amani, wapende.
Amen.
Amen.
Si ndio? Wao wanakuchukia, mimi nawapenda.
Amina.
Ningekuwa najua Kimasai ningeongea kupenda kwa Kimasai mnasemaje?
Anyo.
Hata anyo.
Eh.
Unaambia hata anyo.
Eh.
Amen.
Si ndio? Na kwa Kimeru
Kukufurie.
kukurie, mguvurie.
Kukufurie.
Eh.
Eh,
Mguvurie, unaambia paka na Kimeru
Eh.
ndio.
kwamba nakupenda tu,
Amina.
Amen.
sikuchukii.
Amen.
Hilo neno kwake ni baya, litamuuguza usiku na mchana.
Mm.
Sema jamani, hivi huyu jamaa mbona nampiga amani lakini ananipenda?
Anasema ese, hilo kanisa sana mbwani yetu. Huyu ndo amenyiweza. Nimeharibu vya watu wengi, lakini hapo nimefika, nimenasa. Hapa ndo mwisho wa safari yangu, nataka na mimi niokoke, nibadilike.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kazi kukaa na adui yako, alafu adui anakukabidhi mali zake, anaona huyu jamaa ndo anastahili. Kwani alikuwa hana ndugu? Alishindwa kumwachia mke wake? Alimwangalia mke wake akaona huyu Delila,
Mm.
akaona huyu ni Yezebel.
Mm.
Vitaondoka vyote fyu, taachwa peupe, si ndio eh?
Mm.
Akaona huyu afai, astahili. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba Yusufu aliuzwa utumwani akawe mkubwa, akumbuke na baba yake Yakobo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kuna siku nilisema kama baba hakusoma watoto itakuwa ni sehemu yake.
Amina.
Kama baba hakujenga watoto itakuwa ni sehemu yake.
Amen.
Kama baba hakununua gari watoto itakuwa ni sehemu yake.
Amen.
Kama baba hakusoma watoto itakuwa ni sehemu Hey.
Yao.
Kwa mzee usije ukajisema sasa mimi sijasoma. Hapana, Mungu amekupa watoto.
Amina.
Hao watoto watasimama badala yako.
Amen.
Wakati wa uzee wako nakula kuku kwa mlija, wanasema aisee, jamaa bora hata alijinyima yeye kusoma lakini amesomesha watoto.
Mm.
Hiyo ni akili.
Amina.
Usiposoma weka hifadhi kwa watoto bwana.
Amen.
Waambie watoto mimi sijasoma lakini nyinyi ndo nawategemea.
Mm.
Mkiniangusha mmeniua mimi na nguvu zangu na mama yenu.
Mm.
Watoto ukiwalea katika maadili wanashika mzee.
Amina.
Wanashika. Baadaye unaweza kuona matunda. Si ndio eh?
Mm.
Usiogope wanaopitia leo, yatabadilika kwa jina la Yesu. Na atakaa sawa na utaona matunda yao kwa jina la Yesu.
Amen. Mm. Amen.
Yusufu hakujulikanaga. Wakajua ngoja huyu jamaa tukamuuze huko, maana baba anakapenda afu akajui chochote. Hebu tukauze huko apotee huko. Wakavua zile nguo, akachukua mbuzi wakachana, akampaka paka rangi, akamwambia mzee, yule kipenzi wako amesha kufa. Chukua nguo za mtoto wako, si ndio hizi uko analingalinga naye. Sasa wewe unaompenda hayukogo. Baba akaanza kuomboleza hewa. Oh Mungu wangu, Mungu Yesu wangu, kwa nini umefa? Hasikii majibu, analia mwenyewe tu, sauti za kwake ni mwenyewe.
Mm.
Mungu anasema Yakobo, kwa sababu maono yamepotea uzeeni. Huyo mtu hajakufa.
Mm.
Yakobo haelewi, anafarijiwa, haelewi. Kwa nini amefanya hivi? Sijakula hata maziwa, sijakula hata asali. Si unajua ndio watu wanasemaga hivyo wakidondokaga eh? Oh jamani, yani ameondoka ni mbichi kabisa. Yaani ui. Sijui mlitoa kwa Yakobo haya maombi. Eh? Tulitoa maombi kwa Yakobo eh? Inawezekana.
Eh.
Akashangaa siku ya siku. Akaa anavuka akakutana na kaka zake. Lakini hakujitambulisha, maana ni msululu wa magari, utafikiri rais anaenda kule kwao.
Mm.
Magari msululu, ameomba kibali akapewa. Anaenda kuwalisha huko ndugu zake. Amekuwa mtu mkubwa, amestawi. Akafika akakutana na kaka zake hapo. Akamwambia, hello. Baba yuko hai? Watu wanasema, huyu jamaa ni nani huyu? Mbona mtu mkubwa alafu huyu? Hao wanagoza. Usiku yule dogo eti. Lakini kama yule dogo amepata wapi vitu kule Misri? Au na wale Misri wamekuja kutufadhili, maana hiki ni kipindi cha njaa nini? Ile miaka 7 ya njaa si ndio hii? Sio tumepata neema sasa hizi. Kumbe juu ni mdogo wao.
Mm.
Akauliza tena, baba yangu Yakobo yuko hai? Wale jamaa walianguka chini.
Mm. Mm.
Makubwa. Wakatambua huyu ni Yusufu tuliomuuza utumwani kwa hila.
Mm.
Kumbe hajakufa bwa mdogo ndio huyu. Wakaanza kulia, Yusufu naye akalia kwa uchungu.
Mm.
Akama ndo yule Yusufu aliouzwa utumwani.
Amina.
Kilio juu ya kilio.
Mm.
Wanatamani kumkombatia lakini wanaogopa, wanabaki wanalia hapo chini kama wanamwabudu Mungu.
Mm.
Akaenda nyumbani. Baba kusikia Yakobo yuko, Yusufu yuko hai, hiyo furaha.
Mm.
Baba alifanya nafikiri kama alikuwa hana meno, naona meno yaliota. Kama alikuwa anaona amezeeka, ujana uliingia.
Amen.
Maana mzee aliomboleza usiku, mama anambia twende kwa siendi mimi, nalala hapa hapa mpaka Mungu ajibu. Mbona kipindi cha nyuma alikuwa anajibu, nalala hapa, acha niliwe na mbu vya kutosha, wacha tu nife.
Unajua kuna watu ni wagumu.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuona neema yule mzee akafarijika. Akasema yes, nimeona utukufu wa Mungu, kumbe mwanangu hajafa. Nyinyi mnaodanganya, nyinyi watoto wangu, mshukureni watoto wangu, ningewalaani. Kwani mnaniambia mtoto wangu amekufa? Unajua kuna yule mtoto anapendwaga, ndugu zake wengine wanachukia, wanasema kwani baba anampenda huyu? Kwani huyu ana nini huyu?
Ni kweli.
Ile bidii yake, ule utii wake unamfanya anakuwa karibu na uso wa wazazi.
Mm. Amina.
Umeona? Twende tukalime. Hakuna cha hapana. Twende mama, kachukua jembe. Yaani vitu anataka kubeba wazazi wake waende free bila kitu.
Mm.
Akifika kule mama, shamba liko wapi? Lile pale. Huyo. Sasa katoto aka ni ndoka Yakobo ni ndoka Yusufu ni. Yuko chap chap. Nenda kanunue sukari, kashabandika na chai.
Mm.
Umeleta majani, chai inaletwa mezani. Sasa, hivi wewe mtoto ulipika saa ngapi? Unasema ni muujiza gani? Kumbe yuko chap, yuko spidi.
Mm.
Amen.
Amejitambua.
Amina.
Na watoto wetu wakawa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana nataka tupokee baraka za Yusufu na sisi tuwe nazo.
Amen.
Pokeeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Pateni kibali kwenye vibarua vyenu.
Amen.
Pateni kibali kwenye mazao yenu.
Amen.
Pateni kibali kwenye ardhi zenu. Pateni kibali kwenye mifugo yenu.
Amen.
Pateni kibali kwenye uchumi wenu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Yule mama alipambana naye amwangushe mzee.
Mm.
Kwani aliweza?
Mm.
Kafika we Yusufu, njoo, njoo. Yusufu alimwachia taulo, akasema kuliko ni zini, ni bora nikimbie kama nilivyozaliwa na wazazi wangu.
Mm. Amina.
Kamwachia huyo, akasema nani amfanyie dhambi hii Mungu?
Hakuna.
Amen.
Wangapi wanaweza wakafanya hilo? Wanyoshe mikono. Umekamatwa kwenye kona ambayo utakimbia.
Nakimbia.
Sasa nakimbia.
Wengine wanakwambia simu yangu hayuko hata hivyo ni muda mrefu. Mungu anakuangalia tu.
Nakimbia.
Inakupasa ukimbie.
Mm.
Unajua shetani anatujibu kwenye mambo mengi, hata mimi nakutana nazo, lakini naambia wewe kama ulitumwa na kubadilishia na njia.
Mm.
Amen.
Amina.
Kama ulitumwa uje kwangu na kubadilishia na njia.
Mm.
Kuliko niangushe na kubadilishia na njia. Unajua kuna kipindi labda mama anaweza akasafiri, shetani akaja kukwambia sasa wewe hii wiki nzima unakaje mwenyewe hivi, una akili wewe?
Amina.
Si utafute hata wa pili, naambia wewe ni adui.
Mm.
Pita hivi.
Amina.
Amen.
Kwa sababu anajua ukifanya ukiangukia pale, ukija hapa yanakucheka.
Mm.
Ukipiga hapana kwamba wewe jana si ulikuwa pale mahali fulani wewe, sina wewe ulishiriki dhambi.
Mm. Mm.
Kuna pepo linalipuka huku linatoboa siri.
Amen.
Kabisa.
Unasema hapana, huyu sio huyu.
Mm-mm.
Pepo alegagi uongo. Anasema ukweli na ya kwako anayaweka wazi.
Amen.
Amen. Kabisa.
Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mzinifu. Sasa sio mzinifu, aligombana na mke wake. Akaondoka na hasira, wamefarakana vibaya sana. Amehubiri neno la Mungu vizuri na ni muombaji wa maombezi mzuri. Ilipofika wakati wa maombezi, kaambia wewe binti njoo hapa, kaja. Kaambia funguka. Binti akaanza kulegea. Akaambia lakini wewe kwani ulivyoondoka nyumbani uliachanaje na mke wako? Baba alipoguswa mke wake alilegea. Nguvu zimemuishia. Maana pepo silimetoboa siri, asi alificha siri kanisa.
Mm.
Maana anasema mbona mama mchungaji anakuaga kanisani, imekuwaje leo hajaja? Na kwa nini mzee hatuambii yuko wapi? Pepo likatoboa siri.
Mm.
Wamefarakana mbaya. Muone?
Mm.
Kwa hiyo ukizunguka huko kijichakachua, ukija hapa jicho la Bwana la mashine ya kusaga na kubwa linamulika tu na kuleta na kuona jana ulipita.
Mm. Mm. Amina.
Au pepo lenyewe likilipuka kwako linajitaja. Jana kweli. Jana nilienda nikawanga. Kweli nilienda mahali fulani, kweli. Kwani mimi ndo nilimwambia liseme?
Hapana.
Hapana.
Nguvu ya Mungu inakamata mtu.
Mm.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mama alitenda lakini alifeli. Akaenda kumshtaki kwa ila kwa mume wake Potiphar. Baba, huyu mtu amejibaka. Ile mume wake akamwambia hapana. Huyu kijana hiyo tabia hana, mke wangu, umemsingizia. Hivi kuna mtu anaweza kumtetea mtu ambaye ni mtubaki? Tutatetea mali yako.